Kwa majina naitwa Ronald Wanjala, mkazi wa Nairobi, Embakasi East Constituency, Lower Savannah Ward. Mimi nataka condemn hii mambo ya Butere Girls, especially the government, the current government yeko saizi. Saizi tuko na CBC na hao watoto walikuwa na wana ile mambo yalikuwa naenda kuongelelea hapo iko ndani ya CBC. Alafu the president unatuma maskari wako kwenda kuanza kupigia watoto tear gas. Mr. President, hauna ile ubinadamu ndani yako, huwezi acha kufanya nini? Kutuma maskari kwenda kupiga watoto tear gas. Wewe ni mzazi. Je, wangekuwa wale watoto wako kwa hiyo shule ungefanya aje? Mr. President, be a human being. Na wewe pia reason. Wacha ku reason kama mkate. Reason kama mwanadamu. Ukituma maaskari wako wapige watoto tear gas, una expect watoto wafanye nini? Saizi hao watoto wengine wamepotea, hata hatujui wako wapi. Wakipata mimba, Mr. President, wewe kama na askari zako wako mtakuwa accountable, sababu hao watoto sahii wako na vijana huko, wamechukuliwa na vijana juu mtoto msichana hatalala nje. Sasa hao watoto wasichana wapate mimba, Mr. President, tutaenda wapi? So ni lazima sisi kama wananchi, na si ati sababu tunatoka Western, sababu ni Wakenya wenzetu. Hao watoto wote si Waluhya peke yao, hao watoto ni wa nchi yote. Mr. President, lazima usimame imara na ukondemu ile kitu imefanyika kwa hao wasichana wa Butere Girls. Wala si hivyo, Mr. President, 2027 anza kutayarisha njia ya kwenda nyumbani. Juu hatutakubali sisi kama raia tunaona hizi vitu zinafanyika na wewe uko State House unakula jasho letu na umenyamaza. Mr. President, it is now high time wewe pia utoke nje na uanze kukondem ile kitu imefanyika. Hakuna venye wanasiasa wote wamekondem, wewe peke yako peke yako, rais wa nchi haujaongelelea, wewe ndio baba wa nchi haujaongelelea. Mr. President, come out clearly, condemn polisi yeyote alikuwa pale akuwa arrested. Na mimi nataka kupongeza Cleophas Malala, wewe endelea na ile kazi mzuri unafanya, sisi we are behind. Sisi kama vijana, Cleophas Malala akiruka juu tunaruka pamoja, akikaa chini tutakaa pamoja, akilala tutalala pamoja. Kama Cleophas Malala unafanya hivyo je, watoto wetu wapate elimu, proceed. Na we are behind you na tutakusupport in any way. So Mr. Malala, wewe endelea kufunza mpaka shule zingine, isikuwe tu Butere Girls peke yake. Kuja hapa hata Nairobi Alliance, funza hao watoto. Sisi tunataka watoto waelimike, na kama Ruto hataki watoto waelimike, basi ahama aende Uganda, ndio mahali hakuna masomo. Sisi hapa Kenya tunataka watoto waelimike. Ruto hataki watoto wetu waende shule. Please Mr. President, pack your belongings and go to Uganda. Sababu hakuna venye utatuambia utakaa inji na unataka watoto wetu waelimike, ili hali wewe mwenyewe ndio unapinga hao watoto wasielimike. How comes unatuma maskari wako wafukuze watoto wasichana? Mtoto msichana hawezi fukuzwa. Akifukuzwa hivi atapatana na vijana hapo wampe mimba. Hao watoto sasa hivi wako 17 years. 2027 ikifika watakuwa na 18 years plus, watakuwa na kura. How una expect hao watoto watakupigia kura? Saa hizi Mr. President, huyo mtoto mwenye ulifukuza hivyo, baba yake anasema Ruto kumi pla break, na huyo mtoto anasema Ruto must go. Tumewafungia kwa nyumba ya watu wawili. Mr. Ruto, una expect hao watoto wanakosa kuwa wazazi wao? Tafadhali, the President of the Republic of Kenya, stand up and condemn these issues of ya askari wako kupiga watoto wa shule, especially ni watoto wasichana. Mr. President, hatutakubali na hatutaangalia nchi yetu ikienda ikiangamia. Simama ima na usimame ima kama president. Tulikupea uongozi, lakini tumeona uongozi wako ni imla kama uongozi wa Moi. Unataka kurudishia uongozi wa Moi kwa hii karne ya saa hizi. Mr. President, wacha venye mambo anasema Ruto must go. Hatutanyamaza mpaka 2027 ikifika, tunakuweka kwa wheelbarrow yenye ulikuja nayo tukupeleke mpaka Sokoi. Na nataka kuambia hivi wa Kenya, saa hizi mmeona venye Ruto anarule hii nchi.
Kama anaruli watoto wake. Muamuka asubuhi na mapema, Ruto akwe one term president aende nyumbani. Hatutakubali Ruto atunyanyase venye anatunyanyasa hivyo. Wananchi ndio tuko na nguvu ya kutoa Ruto, na tusimame imara tutoe Ruto na hizi marafiki zake wote waende nyumbani. Saa hizi watoto hata hatujui wengine wako wapi. Wewe uko State House umenyamaza, unakula mkate yetu unaweka kwa tumbo, unachukua pesa yetu unaweka kwa mfuko, alafu watoto wetu wakienda ku present tu poem peke yake unatuma maskari wako kutupa tear gas. Mr. President, be a human being. Tunakuomba kuwa mwanadamu, kuwa na utu. Wewe ni president, wewe ni binadamu. Wewe unaenda choo kama wao watoto, unakojoa kama hao watoto. Hao watoto wangekufia hapo, ungefanya namna gani? Mr. President, tunakuomba tafadhali, tunakuomba Mr. President, kama hautachukulia hatua hii 2027 tusahau. Asanteni.